Mtazamaji wa Bwigane TV, kapiga stori na mchambuzi mtangazaji wa michezo mwandamizi nchini Tanzania Nazareth Upete, naye tuliyezungumza naye kuhusiana na timu ya taifa ingia katika robo fainali ya michuano ya klabu bingwa kimataifa kwa upande wa Simba na kombe la shirikisho kwa upande wa Yanga. Tathmini yako kwa ufupi kwa upande wa klabu bingwa Simba, ubora na madhaifu yao yalikuwa katika maeneo gani?
Nafikiri ubora wa Simba tumeuona zaidi kwenye mechi dhidi ya Horoya. Huo ndio tumeiona ile class ya Simba ambayo mara zote wana display katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Huwa hashindi bao 7, lakini huwa anacheza mpira ambao kila mtu akitoka uwanjani anasema kweli timu imecheza mpira mkubwa. Lakini kwa nini tumekuja kuona mechi na Horoya? Probably ni kwa sababu ilikuwa ni mechi ya kuamua. Wachezaji waliamua kuichukua mechi, wachezaji wakaamua kuicheza mechi. Absolutely ni rahisi sana, lakini weakness yao kubwa nafikiri tunaiona wakati timu inapoteza mpira. Hata mechi na Horoya pamoja na kushinda 7, lakini Simba pia kafikiwa golini kwake. Sasa kama unaweza kuruhusu kufikiwa na timu ambayo unaifunga goli 7, maanake kuna weakness kiasi pindi timu inapopoteza mpira. Kwa hiyo nafikiri hapo ndo palipo na utofauti mkubwa kwa Simba hii ambayo tunaiona sasa hivi na kwenye mwelekeo mzima wa Champions League.
Na kocha Robertinho katika mfumo wake ambao ana upanga wa kikosi chake kimataifa kama ambao tunauona, ni wapi ambapo aboreshe zaidi ili timu ikafanye vizuri kwa upande wa robo fainali?
Nafikiri maeneo ni machache. Kwanza eneo alilopo kwa maana ya robo finali si hatua ya kubeza hata kidogo. Kwa aina ya timu aliyokuwa nayo si aina ya kubeza. Lakini ili ajue robo finali anaichezaje ni approach ambayo itakuja kulingana na aina ya mpinzani ambaye anakwenda kumface. Kwa sababu mpaka sasa hivi kuna possibility kubwa akacheza dhidi ya Mwarabu. Na Waarabu wanapishana kidogo ukiachana na wa Morocco. Waarabu wa Morocco ambao wanacheza mpira popote. Yaani iwe nyumbani iwe away wanacheza mpira. Lakini Waarabu wengi hasa wa Tunisia na Misri wana mchezo unaofanana. Watakuja, watakuacha ucheze mpira, wakiondoka watakuja kwa counter alafu wataondoka tena. Kwa hiyo nafikiri namna nzuri ya kucheza itategemeana na mpinzani, lakini kama watakuja wale wa ukanda wa UNAF, ukanda wa kaskazini mwa Afrika, nafikiri hiyo ni approach sahihi kuweza kuona unautumia kwanza uwanja wa nyumbani, kwa sababu probably kuna asilimia kubwa kaanzia uwanja wa nyumbani. Kama taanzia uwanja wa nyumbani, kuhakikisha hapa uwanja wa nyumbani anatengeneza aggregate kubwa, akienda away anapumzika. Otherwise si aina ya mechi ambazo wanapaswa kuweka matarajio makubwa sana, wamwache mwalimu afanye kazi yake.
Na Simba wametoa wachezaji wanne katika kikosi bora cha kafu cha wiki, lakini tunamwona Sadio Kanoute. Sadio Kanoute alikuwa ana ubora kwa kiasi gani ndani ya kikosi cha Simba katika hii hatua ambayo amefikia?
Sadio Kanoute ni miongoni mwa viungo ambao nilianza kuwapa respect tangu alipofika. Kwanza mimi namheshimu sana kiungo box to box midfielder, kwa sababu box to box yoyote anakimbia kilomita nyingi kuliko wachezaji wengine wowote. Ana eneo anayofanya ndani ya kiwanja, anatekeleza majukumu mawili kwa wakati mmoja, anashambulia anakaba. Kwa hiyo naheshimu sana box to box kwa sababu work rate yao siku zote ni kubwa na mara zote wanakuwa kwa ajili ya timu. Kwa hiyo kazi aliyoifanya Sadio Kanoute ilikuwa ni nzuri kwa maana ya blocking, passing, lakini pia interception na kila kitu ambacho alikuwa anakifanya kilikuwa bora sana ndani ya kiwanja.
Na kwa upande wa Jangwani nao tunamwona Yanga naye ametinga hatua ya robo fainali. Una mtazamaji na madhaifu yake, kocha Nabi wapi aboreshe zaidi katika hatua ambayo yupo nayo?
Nafikiri kwa Nasreddine Nabi eneo la kuboresha ni dogo tu, kwa sababu Nasreddine Nabi ni all about approaches. Ana wachezaji wengi ambao wapo sahihi kwenye maeneo sahihi. Yaani wakati Simba wakistruggle na kiungo mkabaji halisi, yeye Nasreddine Nabi anao viungo wenye uwezo wa kufanya hicho ambacho wenzao wana struggle. Kwa hiyo nafikiri eneo ambalo anapaswa kuimarisha Nasreddine Nabi kwanza ni eneo la umaliziaji, kwa sababu Yanga wanapoteza nafasi nyingi sana uwanjani. Kuna mechi iliyopita dhidi ya US Monastir, ndani ya dakika 25 wamepiga on target 3 lakini hakuna goli. Si tu ubora wa goalkeeper, bali unapiga kwenye maeneo ambayo ni visible kwa goalkeeper. Kwa hiyo kwanza eneo la kupasia nyavu, wawe clinical kwenye eneo la kumalizia, lakini eneo la pili nafikiri ni kuwa tu na uwezo wa kucontrol game muda mwingi, kwa sababu kuna wakati unaona kama wamedelay fulani, kuna wakati wanarudi. Tuliona hapa mechi dhidi ya TP Mazembe kabla ya kufunga goli la tatu, kuna wakati kama walikuwa wameshuka kidogo, tempa yao ilikuwa chini. Kwa hiyo ni lazima wa pressurize muda mwingi mchezoni na lazima watengeneze. Kama wanacheza kwa vipindi basi Tuone variation ya kutoka kipindi kimoja kwenda kipindi kingine.
Na Nabi tunamwona amekuwa akifanya mabadiliko ya kikosi, labda mfumo huu ambao anatumia ama approach ambayo anatumia hii ni kwa sababu zipi ambavyo anapelekea kufanya hivyo?
Kuna sababu nyingi kiufundi, kwa sababu mchezo kama uliopita Ibrahim Abdallah Bacca ambaye alianza kwenye safu ya ulinzi, mara nyingi mwalimu singetegemea aanze na Ibrahim Bacca, lakini aliona hali ya uwanja ilivyokuwa ni tope ama ni maji mengi, mvua imenyesha, kwa hiyo lazima uwe na wachezaji ambao sio wavivu kujiburuta chini, na mchezaji ambaye ana usahihi huo wa kucheza tackling ni Ibrahim Abdallah Bacca. Kwa hiyo ilikuwa ni rahisi kuanza na Ibrahim Abdallah kwa sababu ana uhakika atampa kile ambacho anapaswa kipata kwenye uwanja wa aina ile. Lakini pia kuna mechi ambazo zitafika utamwona Dickson Job anacheza kwa sababu labda Yanga wanahitaji kucheza kutokea chini. Kwa hiyo wana uhakika Dickson Job kwa sababu ni pasa mzuri, ni mpiga pasi mzuri kuliko wenzie, ataweza kuanza kwenye mechi kama hiyo. Lakini kwenye eneo la clearance na blockings utamwona Bakari Nondo Mwamnyeto. Kwa hiyo mwalimu anajaribu kutumia wachezaji tofauti tofauti kwa sababu kwanza ana akiba ya kutosha ya wachezaji, pili anahitaji mechi moja moja iende kama vile ambavyo yeye anaifikiria. Ndio maana mwalimu anaona sehemu nzuri ya kufanya ni kuweza kubadilisha wachezaji fulani.
Na kiufundi Yanga tunaiona wapi?
Yanga wanayo nafasi kama ilivyokuwa kwa Simba, kwa sababu ili uweze kufika mbali ni lazima ushinde, ili uweze kusogea mbele ni lazima ushinde. Lakini nafasi yao kwenye michuano hii nafikiri mwaka huu hata Pyramid hayupo kwenye ubora wake, sio kama ule aliyokutana nao 2019 pale Kirumba. Ukizungumza timu ya moto kwenye michuano hii ya kombe la shirikisho msimu huu, naweza nikasema ni FAR Rabat na Marumo Gallants. Marumo Gallants yupo moto sana kwenye michuano hii, lakini kwenye ligi ya South Africa yupo kwenye nafasi za mwisho mwisho, ila huku kaamua kuwekeza. Pia ukizungumza FAR Rabat ya Morocco inaongoza ligi, Mfalme kaamua kuweka nguvu pale. Kwa hiyo kuna kwa sababu ni timu yake na ameweka nguvu, ndio maana wapo pale, hawajafika pale kwa bahati mbaya. Naamini watafanya vizuri.
Na tumalizie kwa upande wa timu ya taifa ya Tanzania, tayari iko Misri na inashuka dimbani dhidi ya Uganda. Kocha mpya tutegemee nini?
Tusimwekee matarajio makubwa. Sifikiri kama ni mechi za kumpima, bali ninachoamini ni muda wa kutazama anakuja kutengeneza mpango kazi gani. Ndio maana naamini TFF amempa miaka 3, sio kwa bahati mbaya, kwa sababu kama lengo lilikuwa ni kwenda kumfunga Uganda, kuqualify kwa AFCON kwa mwaka huu, nafikiri wangeweza kumpa hata mwaka mmoja, miezi 6, ili atimize tu hiki short term plan. Lakini kumpa miaka 3 ni kwamba hii ni sehemu ya njia yake, lakini siwe sehemu ya kwanza ama siwe option ya kwanza kwamba akifungwa hapa basi ndo aondoke ama ndo mbaya ama vitu vingine kama hivyo. Nafikiri tumpe muda tuone project yake anayoitengeneza ni ipi na itakuja kutulipa vipi. Tayari ameshaita wachezaji, wengine wameachwa ambao pengine sisi kwa mtazamo wetu tulikuwa tunaona kama ni bora, lakini namna ambavyo yeye anaita, mwalimu yoyote kwenye timu ya taifa hana kigezo kimoja kwenye kuita, ni imani yake kwamba tunaenda kaa camp siku 4, hatuna pre-season. Kwa hiyo hizi siku 4 kuna watu tu ambao wanawapa maelekezo kwa ajili ya dakika 90 waende wakatekeleze, akimaliza anaweza kawa kwenye nafasi nzuri.
Na Watanzania waweke mategemeo kwa wachezaji gani?
Kila mchezaji ambaye ameitwa ana nafasi sawa, na ndio maana mwalimu anaita wachezaji 30 lakini wanaoanza ni 11. Hawa 30 kazi yao, wanaobaki hawa 20 sijui 10 na ngapi, kazi yao ni kwa support hawa, kuambia jamani, tupo pamoja, tunapaswa kupush. Ndio maana sometimes unaweza kuona pale kwenye bench mchezaji kainuka kampa maelekezo mwenzie, ni vitu ambavyo vinatengenezwa. Kwa hiyo tunaye Ali Samatta Mbwana ni nahodha, lakini pia ni mchezaji mwenye experience. Tunaye Simon Happygod Msuva experience. Tunao goalkeeper Aishi Salum Manula, goalkeeper mwenye saves nyingi kwenye ile CHAN ya mwaka 2020. Kwa hiyo sio issue ya kuangalia nani yupo wapi na nani yupo wapi, nafikiri ubora ndio ambao utaamua.
Asante.
Shukran.